Irene, hongera kwa hichi ambacho umekifanya siku ya leo.
Asante, asante sana.
Watoto wengi wamefarijika sana. Labda ulikuwa unawaambia watu wengine vipi mastaa kama nyinyi kwa kitu ulichokifanya?
Yaani wafanye wajitahidi wao wanafanya hivyo, hata kama sio ni siku zao za kuzaliwa. Ukipata, ukifanikiwa kidogo, ukiona kama una uwezo fulani kidogo, ni vizuri ukashiriki na hawa watu. Wana appreciate sana, na ile nakupa wewe uzidi kufanikiwa.
Wakati unasema unaongea sasa hilo ulisema kwamba sadaka zimekusaidia na nini, unaweza kutushuhudia kidogo fungu hilo la kumi ulitoa vipi na kipi ukapata?
Ya mara nyingi mimi napenda kutoa fungu la kumi. Nikifanya mfano kama kazi ikafanikiwa, lazima nitoe fungu la kumi. Kidini mimi nimefundishwa fungu la kumi ni lazima na linafanya kazi. Kwa hiyo nimeongea kwa sababu kwangu mimi limefanya kazi sana sana.
Sawa, na unaweza kutupa roughly labda gharama gani umezitumia? Maana nasikia karibu ng'ombe 7 zimechinjwa.
Ya, ni kweli ng'ombe 7, lakini siwezi kusema gharama yote nilotumia kwa sababu kama nilivyosema sadaka ni siri, huwezi kusema.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikisema nimetumia shilingi ngapi nakuwa nimevunja nani yangu.
Na ni wewe mwenyewe, hamna kampuni yoyote labda imetoa ushirikiano na nini?
Kiukweli kuna watu ambao mimi wamenisaidia, wako nyuma yangu, wananisupport wengi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, wengine wanaweza kujiuliza mbona hawajamuona Madee au Dogojanja, ungeweza kuwajibu vipi?
Sijui kwa sababu mimi nilialika kila mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na wako Dar es Salaam, labda hawajatoa udhuru yoyote?
Nadhani wangekuwepo wangekuja.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kuna mtu yote ambaye ulimwalika hujamuona labda imekusikitisha?
Kwa sasa hivi kwa haraka haraka kugundua ni ngumu kwa sababu sijui nani kaja nani hajaja, mimi nakuwa tu hey, upo okay hivyo. Kwa hiyo saa nyingine kuna mtu mwingine sijui kama yupo ananigusa hivi ndo namuona. Kwa hiyo baadaye ndo naweza labda nikajua, akaniambia labda nilishindwa, ni kwa sasa hivi nitakudanganya.
Sawa, na hicho ulichokifanya tutegemee foundation, kwa sababu siku hizi wengi wanafanya hivyo, wanaanzisha na foundation kuchangia, kusaidia watoto kama hao walemavu.
Sijui kiukweli, siwezi kusema chochote kwa sasa hivi. Kwa sababu sijawahi kuwaza kuwa na foundation wala nini, lakini mimi napenda tu kufanya hivyo kwenye moyo wangu, najisikia yani hivyo.
Sawa, mimi nikushukuru na nikupe hongera, nikutakie mwaka mwingine mzuri kwenye maisha yako.
Asante.
Asante.